Yes, ni wakati mwingine tena unakutana ndani ya Sports Battle na Battle TV. Mimi nijue kwa jina moja tu kama Ngovi TZ, unaweza kunicheki hivyo kwenye Instagram. Mbele ya kamera si mwingine ni NyamiSimba, mzee wa cheche zilizonyooka kweli kweli. Kuna cheche nyingi sana ambazo leo mtazisikia kutoka kwa NyamiSimba. Nyami, mambo vipi bro?
Da, asante ndugu yangu, fresh fresh.
Kama kawaida.
Da, nashukuru Mungu rafiki yangu, niko sawa.
Harakati za uchaguzi katika klabu yako ukiwa kama mwanachama ndani ya Simba Sports Club. Unazungumziaje harakati hizi ambazo zinazungumzwa Simba kuelekea kwenye uchaguzi?
Harakati za uchaguzi, wanachama wengi na mashabiki wa Simba tulikuwa tunazisubiria kwa hamu. Nafikiri sasa wametutangazia rasmi kwamba tarehe 29 mwezi wa kwanza kutakuwa kuna uchaguzi rasmi. Kwa hiyo nafikiri zitaenda poa, zitaenda vizuri. Yote kwa yote ni kazi yetu sisi wanachama na wale wapenzi wa Simba kujipanga, kuchagua kiongozi ambaye anastahiki kukaa kwenye ile nafasi pale, kuwa mwenyekiti wa kutuongoza ndani ya miaka 4 tena.
Kuna mambo mengi sana ambayo yameanza kuzungumzwa. Wapo ambao kuna uongozi wa zamani hawataki urudi tena madarakani. Hii imekaaje kwa nyinyi wanachama wa Simba Sports, hizo habari ambazo zinasemekana?
Sijajua hizo habari ziko kwenye engo gani, lakini unavyozungumza uongozi wa zamani usirudi tena, huo uongozi wa zamani unarudi kwenye ulikuwepo kwenye engo ipi na unarudi kwenye engo ipi? Hicho ndio jambo la msingi kuangalia, lakini tunachokiangalia sisi kama mashabiki na wanachama wa Simba, tunahitaji sasa hivi sisi tuna kitu kimoja. Tunahitaji tupate mwenyekiti anayejua mpira, tunahitaji tumpate mwenyekiti anayejua wanachama wa Simba wanataka nini na mashabiki wa Simba wanataka nini. Lakini kwa vyote mwenyekiti aliyokuwepo sasa hivi muda wake nafikiri tunamshukuru kwa muda wake aliokaa. Nafikiri umefika muda wake wa kukaa pembeni, wapishe wengine waje wapokee kijiti, wafanye kitu kizuri zaidi. Lakini kama bado ana tamaa ya madaraka, anahitaji kuendelea kukaa pale, sisi kama wanachama hatukubaliani na hicho, kwa sababu tunaona ni mwenyekiti ambaye alikuwepo, hana tija na sisi na wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba, kwa sababu hatujaona kipi amekifanya yeye kama Mangungu zaidi ya kuja kwenye matawi yetu na kuomba kula, na tulipompa kula hakurudi tena. Sawa sawa mtu ambaye aliyetupa jongoo na mti wake. Kwa hiyo hatuna mantiki yote, lakini kuna taarifa za ndani kabisa zinasemekana kwamba mwenyekiti Mangungu anahitaji kugombea tena msimu huu, kwamba anahitaji kurudia tena kugombea, na wanahitaji wabadilishe kitu kidogo kwenye katiba kwamba baada ya miaka 4 kwamba mwenyekiti anayekuja akae miaka 5, na inavyosemekana kuna baadhi ya viongozi wameanza kumpigia ndogo ndogo kwamba Mangungu aendelee tena, achukue fomu aendelee kugombea, na akigombea atakuwepo pale na ataongezewa baada ya miaka 4 akae miaka 5. Ni kitu ambacho sisi tunapingana nacho kabisa kama wanachama na mashabiki. Tufate katiba yetu inavyosema na inavyotaka. Miaka 4 imetosha, kaa pembeni, aje mwenzio. Hivyo ndio utawala na taasisi kubwa kama ya Simba inayotaka. Lakini kinyume na hapo tunaona taasisi inaenda kuchukuliwa na mtu mmoja yaani kuna uhuni fulani unataka kwenda kufanyika ambao kama sisi wanachama na mashabiki wa Simba tuwezi kukubaliana na hicho kitu.
Mtu mmoja kivipi? Timu inataka kwenda kuwa kwa mtu mmoja kivipi?
Yani kitendo cha kubadilisha kipengele ambacho kinachosema mwenyekiti akae miaka 4 na kutaka kukiweka miaka 5, ina maana watu wana maslahi yao hapo, wanataka kuweka maslahi yao binafsi, wanajua kitu gani wanachotaka kwenda kukifanya, unaelewa. Lakini kwa sisi mashabiki na sisi wanachama tunajua mwenyekiti wa Simba anapaswa akae miaka 4, baada ya hapo ampishe mwenzie, unaelewa, na hahitaji tena kwa hiyo urudi tena kugombea, unaelewa. Kaa pembeni, acha wenzio wagombee, wakae, maisha yaendelee, kwa sababu sisi taasisi yetu tunaiendesha kwa mujibu wa kupokezana vijiti, unaelewa. Kila mtu afate vigezo vilivyoweka, vigezo vilivyokuwepo pale ndio vimtoe mwenyekiti wa Simba, na sisi wanachama na mashabiki waje kwenye kula tumpigie mtu tunayemtaka, mtu wa mpira. Na mimi niwaombe wanachama wa Simba, sawa, watakaobahatika kwenda kupiga kula na kumchagua mwenyekiti, tumchague mtu mwenye weledi wa mpira, tumchague mtu mwenye weledi wa mpira na anayejua, unaelewa, sio tumchague mtu kama Mangungu, kwa sababu Mangungu kwenye kampeni zake sio kwamba namsema, yani tujifunze kwa hiki kilichotokea. Yeye alikuwa anajinadi kwamba atafunga Yanga, atafanya nini, lakini toka alivyokaa kwenye uongozi wake mpaka hivi anatoka hajawahi kuifunga Yanga. Unaona, kwa hiyo unaona ni mtu ambaye anajua yeye alichokuwa anakifanya. Unaona? Kwa hiyo sio kwamba tunamchukia au sio kwamba tunafanya nini. Tunamuomba tu, tunamshukuru Mungu kwa muda aliokaa mpaka muda wake unapofika mwisho, mpaka hapo unapofika mwisho kwenye uchaguzi, akae pembeni, atuache wana Simba tufanye uchaguzi wetu kwa amani, tumchague mtu tunayomtaka.
Mangungu hafai kuiongoza Simba. Kwa kipindi ambacho Mangungu ameongoza akiwa kama mwenyekiti wa Simba, unahisi Simba imefanikiwa kwa kipindi hicho ama haikufanikiwa kwa kipindi hicho? Na ndio maana wanachama na mashabiki baadhi wa Simba hawakubaliani na uongozi wake kwa kipindi hicho.
Kwa wakati ambao yeye yupo mpaka sasa hivi mimi sioni mafanikio yake yeye ambaye aliyaweka pale kusema kwamba wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba wanasema kwamba Mangungu tunamshukuru kwa hapa alichokaa akatufanyia 1 2 3, hatuoni cha mantiki, kwa sababu kilio kikubwa cha mashabiki wa Simba na wapenzi wa mpira wa Simba kwamba tunahitaji tupate wanachama wapya. Mangungu kakaa mpaka anaondoka, unaelewa, hajafanya hata hiyo process ya kuhitaji wanachama wapya. Kwa hiyo unaona ni kipi kilichokuwa kinamzuia, sisi hatujui, lakini mimi mwenyewe nishai kuongea naye, aliniambia kwamba baada ya muda fulani, na alinipa namba zake za simu nitafute, tutajua tutafanya nini cha kufanya. Unaelewa kwamba kadi za wanachama zitatoka. Baada ya hapo nilipomtafuta ilikuwa kimya mpaka nilipokuja kuonana naye akaniambia mfumo wa transformation haujakamilika. Ukikamilika mfumo wa transformation basi tutaanza kuingiza wanachama wapya. Kwa hiyo ni kitu ambacho sioni mantiki ya yeye kitu ambacho alichokifanya kwenye klabu ya Simba zaidi ya kuzidi kutunyong'onyesha, kwa sababu ndani ya miaka 7 Simba haijapata wanachama wapya. Simba ina wanachama wale wale wa zamani. Matawi mengi ya Simba yamedorora sana kwa sababu hakuna hamasa yote kwenye matawi, hakuna mvuto wote kwenye matawi. Matawi unayoona ya Simba kidogo yanatia hamasa ni wao wenyewe tu kujitengenezea ule umoja wao, lakini kuhusu viongozi wetu wa Simba wengi hawana habari na matawi, yani matawi yameshakufa mengi sana ya Simba, unaelewa. Sasa kitu ambacho mimi sioni Mangungu amefanya nini, kwa sababu ndani ya miaka 7 kuna watu marehemu, ndani ya miaka 7 kuna watu wamerukwa na vichaa, ndani ya miaka 7 kuna watu wengine hawajielewi kabisa, unaelewa wako wapi, wanafanya nini, na wengine wameshakuwa sio wanachama hai. Kwa hiyo unavyozungumza hivyo, tunategemea tungepata wanachama wapya, ndio kitu ambacho tungejua kwamba Mangungu kafanya nini, wanachama wapya kiasi gani wamepatikana na kipi kimetokea. Hii ndio jitihada kubwa ya mwenyekiti wa Simba anayokaa pale, lakini kinyume na hapo sioni mwenyekiti alichokifanya kitu gani na ni kipi kilichomzuia. Basi tulimwambia aje kwenye matawi atuambie nini kinachoendelea. Hakuna kitu chochote kinachoendelea, hakuna kiongozi yote anaosimama kuzungumza kwa nini kadi za wanachama hazitoki, nini hivi. Mimi nasema kwa mfumo wa transformation kwa sababu niliambiwa na yeye Mangungu. Unaelewa, kinyume na hapo sielewi ni mfumo wa transformation au kina kipi kinazuia wanachama wasipatikane. Ukiuliza wanakuambia nenda kachukue kadi ya Equity, kwamba Equity Benki, kwamba uwe shabiki, kadi ya shabiki. Kadi ya shabiki vipi? Tumewaambia basi kama ndio hivyo kadi ya shabiki mtengeneze moja kwa moja mfumo, huyu anavyojisajili ajisajili moja kwa moja awe mwanachama. Kwa hiyo unaona viongozi hawataki kusikia. Kwa hiyo yote kwa yote mimi niseme tu kwamba Mangungu atupishe, tuangalie atakayekuja mpya atafanya nini. Na sisi mashabiki na wanachama kilio chetu kikubwa tunahitaji wanachama waongezeke ndani ya klabu yetu. Kinyume na hapo ina maana kwamba wanataka kufanya mfumo ambao kama tunavyosikia manaza ndani kabisa zinavyosemekanika kwamba timu inataka ichukuliwe ya mtu mmoja, yani timu inataka iwe ya mtu mmoja. Labda watu wanavyozungumza kwamba za ndani ndani kwamba mwekezaji hahitaji fans engagement, yeye hahitaji mashabiki,
Hataki mashabiki, hataki wanachama.
Hahitaji wanachama, anahitaji klabu hiyo ya kwake, hata akizungumza awe na sauti yeye, kitu kitokee, kwa sababu wanachama wakiwa wengi watamchanganya. Hizo za ndani kabisa zinavyosemekanika hivyo. Na ndio maana na mpango kwamba wa kutengeneza kwamba mwenyekiti akae miaka 5, na ni kiukweli ukiangalia kama vile maneno yanashabiana, ni ya mtaani, hayana ukweli, lakini ukiangalia kama yanashabiana vile. Lakini mimi niseme yote kwa yote, huko asitupeleke, hatutaki kwenda huko, tunataka tubaki pale pale. Hii ni timu yeye ameikuta, timu ya watu, timu ya wanachama. Kwa hiyo iendelee kuwa timu ya wanachama, na ndio maana hata ukiangalia kwenye zile asilimia kuna asilimia 49 kwa 51. Ina maana 51 ndo wanachama wenyewe wa Simba, 49 ndo ule upande wa wawekezaji. Kwa hiyo japo upande wa mwekezaji umekuwa una sauti sana, umekuwa unafanya vitu vingi sana kuliko hizi asilimia 51 ambayo hatufanyi chochote, kutokana na hawa viongozi wetu tunaowaweka hawana hamasa yoyote. Lakini mimi nakwambia mashabiki wa Simba nchi hii, tukiamua kufanya jambo lolote tunaweza. Angalia muda ambao tuliambiwa kwamba tuchangishe sio hela ya uwanja, kwa dakika fulani tu wenzetu tulioingia nao wakajitoa wenyewe wakakaa pembeni. Ukiacha hapo kuna wale Simba HQ, unaelewa Simba HQ, wale wazee wakina mzee Ansi, wakina mzee nani, ambao wale wanasupport sana Simba, wanaisupport sana Simba, unaelewa. Sasa mimi nashangaa kwa nini hawa viongozi wote na watu wote wa Simba waliokuwepo wanashindwa kuelewa Simba inaelekea wapi. Kwa hiyo mimi niwaambie tu yote kwa yote twende kwenye uchaguzi kwa salama salimini. Na kuna kitu utasikia kwamba kuna maagizo ya kiongozi fulani anahitajika fulani akae. Mimi nawaambia hawa viongozi watu waache tu na timu yetu kwanza, watu waache na timu yetu, watu waache sisi kwenye uchaguzi twende kwenye uchaguzi vizuri, tuchague mtu tunayemtaka, unaelewa. Lakini tusichague mtu kwa unasema nini, kwa maagizo. Na tuchague mtu sisi kama wanachama wa Simba, kama mashabiki wa Simba tunayemuona anafaa kutuongoza ndani ya miaka 4.
Chague mtu ambaye anafaa kuwaongoza ndani ya miaka 4. Unasema kwamba kuna figisu ambazo zinatengenezwa kuwakataa wanachama wasiongezeke, wanachama wasiongezeke katika klabu ya Simba. Hizi Nyami, Ni kweli klabu hizi ambazo tumezoea kubwa bila wanachama zitaenda?
Hii ni kwa sababu sisi tumeenda kwenye mfumo wa transformation, yani mfumo wa mabadiliko. Mfumo wa mabadiliko yule, kwa sababu hizi ni za ndani, hazina ukweli. Na viongozi wenyewe hawajatuambia, kwa sababu sisi tunahoji leo kwa nini miaka 7 Simba haina wanachama wapya, na mpaka sasa hivi hatujaambiwa mfumo wa wanachama wapya utakaaje, unaelewa? Kwa hiyo kwa kudauti dauti kwetu na kwa kupeleleza ndio unapata vitu kama hivyo kwamba mwekezaji labda hataki kuwa na wanachama wengi, mwekezaji labda hataki kitu fulani, unaelewa? Tunapata vitu kama hivyo. Lakini kinyume na hapo ni kwamba hii klabu ya watu, sawa, klabu ya watu, klabu ya wanachama, huwezi ukaichukua hii klabu ukaifanya kuwa ya kwako, ni ngumu sana, unaelewa? Yaani kitu ambacho kitakachokuja kutokea ni kuwasumbua au kuleta usumbufu mkubwa sana kwenye klabu ya Simba, kwa sababu ni timu ya watu, timu inahitaji kuwa na wanachama, timu inahitaji kuwa na kila kitu ambavyo vile vya watu. Kwa hiyo hata yule aliyekuja, ndio maana hata serikali wamempa asilimia 49 kwa asilimia 51. Wanachama bado wana nguvu zaidi kuliko mwekezaji, unaelewa? Lakini kwa sababu yeye ndo mwenye pesa, yeye anasajili, yeye anafanya kila kitu, bado anaonekana yeye ana nguvu zaidi, na hii inawanyima uhuru hata wale waliokuwa upande wa Simba wanakuwa hawana nguvu, unaona? Ndio maana kama wale mwenyekiti nani wale wanakuwa hawana nguvu, kwa sababu huyu aliyekuwepo mwenye asilimia 49 ana nguvu zaidi. Kwa hiyo mimi niseme tu yote kwa yote ni kitu ambacho hakitowezekana, na ndio maana tunasema kwamba hakiwezekani, kwa sababu hizi ni za ndani ambazo zinasikika, ziko za chini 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 ya kapeti, wasije wakasubutu, wasije wakajaribu. Twende kwenye katiba ya Simba inavyotaka, mwenyekiti miaka 4 amalize muda wake. Mimi niwaombe baada ya uchaguzi tarehe 29, sawa, ya mwezi wa kwanza, waje kabisa na programu ya kusema kwamba sasa hivi tunaingiza wanachama wapya wa Simba, na wanachama hawa wapya wa Simba wataingiza kwa programu hii na hii na hii na hii. Hilo ndo la msingi tunalolitaka.
Okay, hilo ndio la msingi mnalolitaka. Tuje hapa, matokeo ambayo Simba amekuwa akiyapata kabla ya mechi ambayo amecheza na Polisi Tanzania, imekuwa ni matokeo ambayo mashabiki wengi wa Simba hawaridhishwi nayo, hizi sare ambazo amekuwa amezipata. Je, yatakuwa anachagizwa na hizo vitu vya uongozi chini kwa chini, baadhi ya vitu kutokuwa kaa sawa huko, itakuwa inachangia?
Vinaweza vikachangia, vinaweza visichangie, kwa sababu huu uongozi huu bado mimi naweza nikasema management ya Simba na uongozi bado haujakaa sawa. Yaani kuna vitu bado wanajificha ficha, hauko wazi sana. Unaelewa? Kwa sababu swala la kupoteza michezo, wewe angalia mpaka rais wa heshima anaamua kuzungumza kwamba inakuwaje, mzigo upo, hela imetengwa na timu bado inaendelea kupoteza, haifanyi vizuri, inakuwaje? Kwa mpaka yeye kashtuka. Unaelewa kwamba kuna nini kipo. Kwa hiyo mimi nikiangalia, ndio maana nilizungumza kwamba pale kwa Babla kuko sawa. Yani kwenye management ile kama sio Babla, hakuna vitu pale haviko sawa. Kuna watu wanaongopeana kwenye utendaji, haviko sawa. Haiwezekani timu ina sare, timu imepoteza na Azam, timu ina sare, watu mmekaa tu hamshtuki. Kwa nini msiite wachezaji mkae mzungumze nao kuna nini kinachotokea? Kwa hiyo mimi niwaambie tu kwamba matokeo kupata sio mazuri kwenye mechi zetu tunazocheza, sawa. Na hiki kinachoendelea sasa hivi kwenye uchaguzi yanaweza yakaingiliana au yasiingiliane, ila yote kwa yote, sawa, management ya Simba ikae kimpira. Unaelewa, management ya Simba haijakaa kimpira. Yaani imekaa kwenye vitu ambavyo sijui kama uchumi umekuwa mkubwa sana. Yaani ukiangalia kwamba akifanya hiki labda sio anaona huku anapigwa huku anapigwa. Ukiogopa sana kupigwa, mwisho wa siku utapigwa hata na mtoto. Ukiogopa sana kupigwa utapigwa hata na mtoto.
Ukiogopa kupigwa utapigwa hata na mtoto. Kwenye kikosi cha Simba tunajua mwalimu ni Juma Mgunda. Mpaka sasa hivi haieleweki ndio kocha mkuu ama ni kocha kaimu ama ni kocha msaidizi wa Simba. Mpaka sasa hivi wana Simba na wanachama wa Simba, wanachama, tupenda kufahamu kwa upande wenu hili mnalitazamaje? Mmelilia sana kocha wa viungo kaletwa, mmelilia sana kocha wa makipa kaletwa, lakini sasa kwenye kocha mkuu haijawekwa official kwa Juma Mgunda. Mpaka sasa hivi anaongoza Simba, lakini hatujui ni kocha mkuu au kaimu kocha ama ni kocha msaidizi. Na kama kocha mkuu, kwa nini haitangazwi hadharani kama huyu ndio tuliyompa mkataba?
Mgunda inajulikana yeye ni kocha wa muda pale ni Simba, yeye ni kocha wa muda, lakini sisi kilio chetu bado kwa viongozi. Ndio maana nakwambia management ya Simba bado ina shida, kwa sababu kama Mgunda amepata kocha wa muda, huu muda ni muda gani? Muda ambao hauna kikomo. Kama ni muda ambao una kikomo, kikomo chake ni lini? Unaelewa? Sisi tumewaambia Mgunda kwa mechi alizocheza sisi tumefanya nini? Tunamuelewa. Kwa hiyo hili ni jukumu lao wao sasa. Unaelewa? Kumpa mkataba moja kwa moja au kumpa mkataba ambao Ni wa kocha msaidizi akaletwa kocha mkuu au kumpa mkataba wa moja kwa moja, kwa sababu Mgunda ameshaonyesha kile kitu alichokuwa nacho, lakini unaona kabisa viongozi wa Simba wanakuwa bado hawamwamini Mgunda. Kwa hiyo hilo ni tatizo ambalo kubwa sana kwenye management ya Simba ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo sisi tuambie tu kama ni Mgunda kocha mkuu basi wampe kocha mkuu, kama ni kocha msaidizi basi wamlete kocha mkuu, unaelewa eh?
Kama kocha mkuu aletwa kocha mkuu.
Aletwe kocha mkuu, Mgunda awe kocha msaidizi.
Nyinyi wanachama na mashabiki wa Simba mnalionaje?
Sisi tumeshamuelewa Mgunda, tumemwelewa liko pale. Unajua ili mfanye kazi vizuri, muaminishie mtu uwezo wake. Yaani muamini mtu kwa 100% kwamba wewe unafanya kazi hii, unaweza kufanya kazi. Unaelewa, utapomwamini na yeye silaha zake atazitoa. Mgunda leo hawezi kutoa silaha zake zote kwa sababu bado watu hawajamwamini. Hana mkataba permanent na Simba, ana mkataba wa muda tu wa kuifundisha Simba. Muda wote anaweza akatolewa kabisa, anaweza akawa kocha msaidizi au anaweza akatolewa kabisa. Kwa hiyo kuna vitu vyake hawezi kuvitoa, ni mbinu fulani hawezi kuzitoa kwenye mpira. Unaelewa? Lakini ukimwaminisha wewe ndo maisha yako nimekupa hapa, na yeye hawezi kupoteza kijinga, atatoa mbinu zake pale, wachezaji watalikava, watapata matokeo. Lakini watu hawamwamini, kama viongozi wa juu wanashindwa kumwamini, yeye ataweza wapi? Ndio maana unaona timu kama hivi ina sare, inafanya nini? Wao Mgunda hana mbinu, sio kwamba hana mbinu, hajaaminishwa, unaelewa? Hajavalishwa magwanda kwamba wewe sasa hivi ndio mjeda, vaa magwanda, unaelewa, nenda vitani, silaha hii, hajapewa hicho kitu. Kwa hiyo ndio maana unamuona bado hata yeye anafanya mbinu zake, anachezesha mpira, anapanga kikosi chake, lakini kuna vitu bado havitoi, kwa sababu mimi kesho naweza nikatimuliwa hapa, nikawa sehemu nyingine nafundisha, nimeshawapa mbinu zangu, hao watanisumbua. Unaelewa? Kwa sababu mbinu ni siri ya mtu, kila mtu ana siri yake ya kuweza kufanikisha jambo lako liende. Unaelewa? Wampe maisha, tuone vitu ambavyo atavifanya, akiharibu ndo tutamfuata Mgunda umebolonga. Lakini sasa hivi hatuwezi kumwambia umebolonga na wakati yule kocha wa muda.
Je, kuna wachezaji ambao hawastahili kucheza Simba mpaka sasa hivi?
Wachezaji wasiostahili kucheza Simba wapo, na nafikiri dirisha dogo hii nafikiri watatolewa wengi, watatolewa wengi sana, unaelewa? Watatolewa wengi wasiopungua kama wanne watatu. Watatolewa, wataingizwa wachezaji wazuri. Wachezaji wapo ambao wanavaa jezi ya Simba lakini unaona kabisa uwezo wao sio kuvaa jezi ya Simba.
Matamanio yenu wana Simba ni muwapate wachezaji wapi hasa dirisha dogo?
Matamanio yetu wana Simba, cha kwanza tunamtaka Manzoki. Yaani Manzoki ndo mchezaji wetu wa kwanza, tunamtaka aingie. Alafu kingine wao ndo watatuletea wachezaji wazuri ambao wanaokuja kama Adebayo anasema kule hana fulana anataka kuja Simba, waongee kama wanavunja mkataba, kama wanafanya nini aje. Kama Luis Jose Miquissone anasema naye hana furaha kule aliko, kama wanaweza kuongea na Al Ahly basi wamlete. Unaelewa? Tunataka wachezaji wenye mantiki wa kuja kuiletea tija jezi ya Simba wakivaa, na sisi mashabiki wanachama tukikaa tunajua yes, leo mbungi linapigwa.
Ukiambiwa uondoe wachezaji wanne wa Simba, alafu uingize wachezaji wanne wapya ndani ya kikosi cha Simba, wachezaji wapya ambao haraka sana utasema hawa wakatafute changamoto sehemu nyingine kwa Simba sasa hivi?
Mimi kwa sasa hivi kiukweli, kwa sasa hivi kama hatajifunza, Kibu Denis wa kwangu wa kwanza, sawa. Kuna Victor Akpan. Ni mchezaji ambaye namwambia akatafute malisho. Okwa naona tayari ameshaenda kujitafutia malisho, naona Simba ameamua kumwacha. Kwa hiyo ni wachezaji ambao naona kabisa kwa kweli jezi ya Simba bado haijawafiti. Yule Otala naona nimpe muda kidogo. Otala namuona kama anaweza kutusaidia ila tumpe muda. Lakini hao niliokutajia kwangu mimi naona jezi yetu wanavaa wanapoteza muda.
Wale ambao wanaliliwa na mashabiki wa Simba, namzungumzia John Bocco, Erasto Nyoni na Mkude, huku wazungumza na wachezaji ambao wanatajwa kama pia muda wao ndani ya kikosi cha Simba cha kucheza hawana nafasi tena kwa sasa hivi.
Unajua wachezaji wazawa hawatumizi sana. Wachezaji wazawa wengi wanafanana sana viwango vyao. Hawatumizi sana. John Bocco anaweza akatusaidia hata nusu msimu huu, hata msimu huu wote atatusaidia. Gadiel Michael naona naye pia apate changamoto mpya kwa sababu naye ameshafika kipindi naye akatafute malisho. Unaelewa? Erasto Nyoni umri nao umeshaenda, lakini anaweza akatafuta cha kufanya ndani ya Simba au anaweza pia akaachwa ile aende akatafute malisho sehemu nyingine. Kwa hiyo tutafute kikosi ambacho kizuri, wachezaji ambao wenye mantiki na timu na wakuleta tija ndani ya timu, na sio kutafuta wachezaji ili mradi tusajili tunajuana juana.
Kwa hiyo timu yenu inacheza lakini hamna imani nayo kuhusiana na wachezaji wenu.
Kutokana na kikosi chetu kilivyo na wachezaji waliokuwepo wengi Simba, bado hatuna imani nao, wanatuonyesha kiwango bado kiko chini sana.
Ukilinganisha wachezaji wa mtani wako, nazungumzia Yanga na wachezaji wa kwenu, unaonaje na ukikaa unajisikiaje?
Wenzetu kiufupi tukiacha majungu wako vizuri, japo tunasema wanashinda kwa chupuli chupuli, lakini wako vizuri, wanacheza vizuri, wanashinda mechi zao zote. Kwa hiyo hata unavyosema mbaya, sijui ubaya wake utauzungumzia wapi. Unavyozungumza kwamba labda anashinda kwa chupuli chupuli na wewe shinda mechi zako, lakini kama wewe ushindi mechi zako, bado yeye anaonekana mzuri, bado anaonekana mzuri, anacheza vizuri kwenye ligi, anashinda. Sasa hivi wao ndo wanaongoza ligi, wao ndo top scorer, kwa hiyo wana top scorer Mayele. Kwa hiyo kiufupi wako vizuri, wako vizuri, wanaendelea, wanapambana, wako vizuri. Kwa hiyo na sisi inahitaji tuanzishe tuwe na ushindani zaidi.
Wameanza kuvaa jezi nyeusi sasa hivi kwenye mechi zao. Watu wanajiuliza hii inakuwaje? Wapo ambao wanaamini kama ni imani za kishirikina ambazo wanazitumia, kwa sababu sio mazoea kuona Yanga wanatumia mechi nyingi za nyumbani.